Hivi umewahi kujiuliza ni kwa nini watu wengine wana pesa nyingi, wengine wana pesa za kawaida na wengine wana pesa kidogo, wengine hawana pesa kabisa? Au umewahi kujiuliza ni kwa nini watu wale wale waliozaliwa sehemu moja, wanaoishi nchi moja, wanaoishi aidha mkoa mmoja au wilaya moja, wanatofautiana katika utafutaji kiasi kwamba inawapelekea kujikuta wako katika level tofauti tofauti za kipato? Hizi hali inatokana na kitu kikubwa kimoja tu ambacho kinatofautisha watu wanaofanikiwa zaidi kifedha na watu wasiofanikiwa kifedha. Lakini hii ni siri moja kubwa iliyobeba mafanikio yote ya kifedha. Maana yake nini? Ukiweza kuijua siri hiyo na kuiishi, hakuna yeyote atakayekuzuia kuweza kufanikiwa na kutimiza ndoto zako. Hii hapa haijalishi unafanya kitu gani, ila kuna kitu kimoja tu ambacho mtu yeyote akikifanya anaweza akatengeneza pesa nyingi za kutosha, kwa kuwa hicho kitu hakijawahi kuzuilika, hakijawahi kupingwa, wala hakijawahi kumaibisha mtu yeyote. Kitu hicho ni kitu gani? Nataka tuangalie leo siri hiyo moja iliyobeba mafanikio yote ya kifedha katika ulimwengu huu. Karibu sana tuweze kwenda pamoja tutazame siri hiyo. Okay, tumerejea tena. Mimi naitwa Festo Amos, mkufunzi elimu ya fedha na mwandishi wa vitabu, na leo tunaangalia kitu kimoja kikubwa kinachotofautisha watu wanaopata pesa nyingi, watu wanaopata pesa ya kawaida, watu wanaopata pesa kidogo na watu wasiopata pesa kabisa. Kitu hicho ni kitu gani? Ni kitu kinaitwa thamani au value. Value ni ule uwezo au ile faida itokanao na kitu unachokifanya wewe. Hakuna mtu yeyote atakayepingana na hichi kitu. Hakuna namna mtu yeyote anaweza akapinga thamani ya mtu aliyokuwa nayo. Unaweza ukakataliwa na ndugu, unaweza ukakataliwa na jamaa, unaweza ukakataliwa na marafiki, unaweza ukakataliwa na kitu chochote katika dunia hii, lakini hayupo mtu yeyote ambaye atakataa mtu mwenye matokeo akaweza kudinai matokeo yale. Kwa mfano, hata kama ungekuwa ni mchezaji kwenye timu yako unachukiwa na kocha, akakuingiza kwenye mechi ambayo ilikuwa ni ngumu, halafu bahati nzuri ukafanikiwa kufunga goli la ushindi, wewe unadhani kuna mtu yeyote ambaye atakuchukia? Jibu ni hapana. Hakuna mtu ambaye atakuchukia kwa sababu matokeo siku zote huwa hayapingwi. Labda ujiulize swali, kwa nini watu wanaweza wakawa wanafanya kazi kwenye ofisi moja, lakini hapo hapo wanalipwa vipato tofauti? Kuna mtu analipwa kidogo, kuna mtu analipwa pesa nyingi, kuna mtu analipwa pesa ya kawaida na wengine hawalipwi kabisa. Tofauti nini? Ni kwamba wanatofautiana kile kitu wanachokitoa katika mfumo wa thamani. Unawezaje kuipima thamani yako? Ukitaka kujua kipimo cha thamani yako, angalia unalipwa pesa kiasi gani. Watu wenye thamani kidogo huwa wanalipwa pesa kidogo, watu wenye thamani ya kawaida huwa wanalipwa pesa ya kawaida, na watu wasio na thamani kabisa huwa hawapati pesa, na watu wenye thamani kubwa huwa wanapata pesa nyingi. Ukija kuangalia kila siku, kila mwanadamu ana jumla ya saa 24 ndani ya siku moja. Lakini swali ni kwa nini katika muda huo huo ambao watu wote tunao, wengine wanatengeneza pesa nyingi na wengine wanatengeneza pesa ya kawaida na wengine hawatengenezi pesa kabisa? Tofauti yetu ni kwamba tunaweza kutoa thamani kiasi gani katika ule muda ambao tunakuwa tukifanya kile kitu ambacho tunakifanya. Kwa hiyo unajiuliza kwamba utawezaje kutoka hapo ulipo uende ngazi nyingine? Utawezaje kuongezewa mshahara? Labda unatumia kipaji chako, unatumia ujuzi wako, au unafanya huduma zozote kwa jamii. Swali, unatoa thamani kiasi gani katika field ambayo umeichagua? Kama umeajiriwa, je, bosi wako unamshawishi kwa kitu gani ili aweze kukupandishia mshahara, ili aweze kukuongeza na kupandisha cheo, ili aweze kukuona kwamba anakuonea? Yaani kuna level ambayo ukiweza kutoa kitu cha thamani kubwa mpaka mtu ambaye anahusika na wewe anaona kabisa hapa huyu mtu na mwandavario. Kumwanda value mtu ni pale unapotoa thamani kubwa halafu unalipwa kidogo. So jitahidi kutoa thamani kubwa, hata kama watu wa mazingira yako hawataiona ile thamani.
Kuna mtu atatoka sehemu, atakuja akiona ile thamani yako kwamba ni kubwa, atakuchukua na kupeleka kukupandisha kwenye kiwango cha thamani itokanayo na hadhi yako. Ndio maana kuna kitabu nilikuwa nakisoma kimeandikwa na James Mwang'amba kinaitwa Mpenyo. Anasema kwamba alitokea mama mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi za usafi. Sasa ilipokuwa anafanya zile kazi za usafi, bosi mmoja alifika eneo lile alikokuwa anafanya kazi, akauliza nani amefanya usafi eneo hili? Basi watu wakamwambia kwamba ni mama mmoja hivi ambaye anafanya usafi humu ndani, huwa anakuja anafanya usafi anaondoka. Akasema nataka kuonana na huyu mama. Alipoonana na yule mama, yule bosi akamwambia kwamba thamani yako ni kubwa sana, hebu fanya mpango utengeneze kampuni ambayo itakuwa inahusika na usafi, then mimi nitakuajiri, utakuwa unakuja kupitia kampuni yako wewe, utakuwa unakuja kufanya usafi kwenye ofisi zangu katika kampuni zangu zote, lakini pia nitakuunganisha na mabosi wengine wenye kampuni ili kampuni yako iwe inafanya usafi kwenye makampuni yetu. Kutokana nini? Na thamani. Maanake nini? Hasa kama ungekuwa ni mtu wa hadhi ya chini, ungekuwa ni mtu uliyedharaulika, ungekuwa ni mtu ambaye hauthaminiwi, hauonekani kana kwamba una kitu cha kuwapa watu. As long as unafanya chochote, kifanye kwa ubora wa hali ya juu sana. Kwambia hata kama unafagia uwanja, fagia uwanja mpaka ndege wa angani waseme yes, kuna mtu amefagia hapa. Kama unafanya huduma za mama ntilie, unauza chakula, unauza kitu chochote, fanya kwa ubora wa viwango vya hadhi ya kimataifa. Thamani haijawahi kumtupa mtu. Kama unafundisha chochote unachokifundisha, fundisha kwa ubora wenye thamani ya hali ya juu sana. Ni swala la muda tu. Kadiri unavyozidi kufanya vitu vya thamani, ndivyo unavyovutia vitu vya thamani kwako, kwa sababu ya kanuni ya mvutano. The law of attraction inasema kwamba tunavutia vitu kulingana na hali ya mvuto wetu, lakini pia mafanikio ni kitu tunachokivuta kwetu pale tunapokuwa tuna vinasaba ndani yetu ambavyo vinavutia aina ya mafanikio yale ambayo tunahitaji. Maana yake nini? Hapo ulipo pana uwezekano mkubwa wa kufanya vitu vikubwa na kuwa wa tofauti. Unaweza ukatoka katika level za hicho kiwango cha fedha unacholipwa sasa hivi na kupanda kiwango cha juu zaidi kama thamani yako itapanda. Lakini pia unaweza ukatoka hapo kwenye ofisi unayofanya kazi ukapandishwa kwenda kwenye hadhi ya ofisi zenye thamani kubwa zaidi, endapo kama thamani yako itakuwa ni kubwa. Labda nikupe mfano kwa upande wa wachezaji. Mchezaji anayecheza timu za hadhi ya chini anapokuwa anajinoa na kufanya vizuri, kiwango chake kinapokuwa kina ushawishi mkubwa wenye mvuto, huwa vilabu vyenye thamani, vyenye hadhi ya juu vinakuja kumnunua yule mchezaji, vinampeleka kuweza kufanya naye kazi, na anapoenda kule analipwa zaidi ya vile alivyokuwa analipwa alipokuwa kwenye ile klabu yake ya mwanzo ambayo thamani yake au hadhi yake ilikuwa chini. Maanake nini? Kwamba hakuna mtu yeyote, awe ni malaika, awe ni shetani, awe ni mapepo, awe ni nani, awe binadamu, awe adui, hakuna mwenye ujasiri wa kupingana na thamani. Kwa hiyo ukiikuza thamani yako, hakika utavutia fedha nyingi sana ambazo pengine hujawahi hata kuzifikiria au hujawahi hata kuziwaza kama unaweza ukawa nazo. Kinachoweza kukupa hiyo siri au mpenyo huo ni kitu kimoja tu: pandisha thamani yako kwa kufanya mambo yafuatayo. Moja, soma sana, jifunze sana kuhusu hicho kitu unachokifanya ili thamani yako izidi kupanda. Mbili, fanya mazoezi kwa bidii kuhusu hicho kitu unachokifanya. Tatu, usiridhike na hapo ulipo, usiridhike na kipato chako, usiridhike na ubora wako, usiridhike na matokeo unayotoa, tamani kufanya zaidi ya hapo unapofanya. Ni kweli kabisa, ukipandisha thamani yako, maisha yako yatapanda dau. Ukipandisha thamani yako, utaingiza fedha nyingi zaidi na hakuna atakaye kuzuia kufanikiwa. Maanake kumbe siri ya mafanikio yako makubwa imejificha katika thamani. Toa thamani kubwa, utapata mambo makubwa sana. Asante na Mungu akubariki. Tukutane wakati mwingine.